Alipewa poison kwa juice siku ya birthday na alikufa after her birthday. Na most of the parties zinafanyika Saudi Arabia, lazima mtu akufe, like ni rituals, like lazima mtu akufe. Birthdays zenye wanafanya na wanaenda kuuana pale tu kwa party, so they were targeting this lady ndio wajue sasa, juu ndio waseme ni asthma, juu alikuwa na asthma, juu alishindwa kupumua, kumbe walimwekea poison kwa juice. Kiongozi amekuwa hapa kwa mtandao kusaidia watu sana, na ndio naambianga watu wananga shukurani. Watu hawananga shukurani. Mkiona like mama akisaidia watu hapa, watu hawana shukurani. Na usikue, people are discouraging, usikue available for everyone. So niliona akisema bwana yake ako jela, kwa hiyo video alikuwa amefanya, akasema bwana yake ako jela, lakini yeye birthday yake itafanyika. So watu walipata chance mzuri ya kummaliza. Najua sasa madalala wataniangalia hivi na hao makimbui wenye walimpoison waanze kunitukana comment section. Shame on you. Hata nyinyi hamtaenda mbali.
Yeah, so guys, welcome back to my channel. Tumepokea breaking news za kwamba Jobenta ama ukipenda at Graba, bibi yake kiongozi mwenye alikufia pale Saudi Arabia, mwili wake utafika kesho. Kesho it will be on Monday, December. That is when mwili utatoka Saudi Arabia ufike pale JKIA. Then from pale JKIA atazikwa kwa kina kiongozi. Kwa kina kiongozi wale wataenda kwa mazishi ni pale Eldoret. Sijui wanasema ni Sai ama ni Soi. Kama nimeitamka vibaya mnaweza ni correct kwa comment section. So maybe watu wanauliza who is this at Graba? At Graba ni bibi ya kiongozi, na huyo mwanamke nakuambia alikuwa dangerous, eh. Yaani alienda Saudi Arabia kama msichana, akafika huko akakuwa ni kama ni kijana, bado yeye ni msichana. So manzi nakwambia alikuwa hey, huyo akipata msichana mrembo my friend, alikuwa anamumaliza, eh? Alikuwa anamumaliza. Huyu ndio tunamuita Atigraba. Na bado alikuwa amekaa huko Saudi Arabia sana mpaka wakawana akiwa na kiongozi, mpaka wakapata mtoto na ambaye anaitwa Karis. Na imekuwa sad news kwa sababu bwanake ambaye ni kiongozi alishikwa, na after kushikwa na yeye akakuja akaweka birthday. Alikuwa na birthday before kiongozi ashikwe, na birthday yake hata wasanii wenye walikuwa wanakuja ni akina Samido. Hata Samido ilibidi akaambiwa asikuje, ikakuwa postponed, lakini yeye akasema ataweka tu birthday yake vile alikuwa amepanga. We, little did she know that amegojewa huko. Huko Saudi Arabia kuna watu wanaitangwa madalala na makemboi. So huyu msichana alikuwa na chuki na au madalala na makemboi kwa sababu huyu Atigraba alikuwa anaona kama yeye ndio King Salman wa huko Saudi Arabia. Yaani alikuwa anakutambariza akijua we ni dalala anakuharibia hiyo kazi. Si unajua sasa yeye alikuwa dalala pia. Yaani alikuwa anataka atambulikane huko Saudi Arabia peke yake bila mtu mwingine kutambulikana. Kama ni yeye wa kupeana nyumba, tuseme ni dalala, akuwe ni yeye. Kama ni yeye wa kuuza wasichana, akuwe ni yeye. Kama ni yeye, yani alikuwa anataka akuwe kila kitu. That's why alikuwa na amechukiwa na madalala wenye wako Saudi Arabia. So group ilifomiwa ya watu watano wenye hatutaki kusema. Group ya watu wanane huko Saudi Arabia wakampangia njama vile watamwekea pombe vile watamwekea sumu kwa pombe na pia sumu kwa keki. We, nakwambia Saudi Arabia Wakenya wakitaka kukuua ni within a minute. Na hata Atigraba ako na bahati mzuri.
Madalala wa Saudi Arabia wakikuua wanakurushanga huko kwa desert. Sijui kama kuna video ingine iliendanga viral huko Saudi Arabia kukiwa watu wamerushwa yani watu walikuwa wamerushwa Saudi Arabia, yani mifupa mikavu, unaonanga zile maskeleton vile Wakenya Waganda wanauliangwa huko na wanatupwa huko kwa desert. So ati Graba ni ile tu bahati mzuri yeye ni celeb, so hawangemtupa. So alikuwa na birthday date 21, alafu wakamwekea sumu akakufa date 22. That is when she was rushed to hospital, but she died on arrival. So nikiwaambia muogope madalala wa Saudi Arabia, munanisikia sawa? Hawapendani, like hawapendani na watakangi tukiwaongelelea. Haya, bibi ya bwana ya kiongozi, kiongozi na yeye story yake nitawapea baadaye, kwa nini alishikwa. Na mimi ile kitu yenye nitasema afadhali hivyo kiongozi alishikwa. Juu hata nilikuwa namwambia na hakuwa anasikia. Namwambia aende kwa video zangu atafute Mwana wa Mary Junior by the Ivano TV ataona tu. Lakini little did he hear me. Akaniignore. Alikuwa ananitusi kila siku. But finally kikamramba. Mimi najua Saudi Arabia vizuri sana. Na ningetaka kuambia Wakenya, kama umetoka hapa kwenda kufanya kazi ya udriver, kazi ya hoteli, kazi ya ukadama, kazi ya baristas, tafadhali enda ufanye hiyo kazi. Usifike pale Saudi Arabia alafu upate ati ni kama unataka kujipea kazi ya Kenyan Embassy in Saudi Arabia. My friend, utakuwa unasaidia watu, the same people unawasaidia ndio wanaenda kukuseti kwa Kenyan Embassy. Utashikwa, pesa zote zenye umekuwa ukitafuta zitachukuliwa. Like right now, account zote za kiongozi zimefriziwa, zimekuwa freezed, kumaanisha ni makosa kubwa alifanya, na utaekelewa makosa pale. Kwa hivyo wacheni kierere, mtu akitoka hapa Kenya kwenda sasa, afadhali mimi ni post wenye wanatesekea kwa street, lakini mwenye ako Saudi Arabia akiwapost inakuanga shida sana. Kenyan Embassy in Saudi Arabia hawatakangi kuanikwa. Kiongozi, kuna MP wa Kiambu alienda huko Saudi Arabia. Sasa kiongozi na kierere yake akaenda kuonyeshana vile Wakenya wamezaa huko kwa street, vile Wakenya wamekuwa machokora, vile Wakenya wako na mimba huko Saudi Arabia. Kumbe na wao Kenyan Embassy wanaona tu na wameshampea warning na asikii. Eh? Si alienda akachukuliwa tu mahali alikuwa. Eh? My friend, nakwambia alibebwa juu chini. So ndio maana nawaambia tukue very careful manzi. Mimi naitwa The Ivano TV na nimekaa Saudi Arabia na najua sheria za Saudi Arabia. Huwezi enda kwa nchi ya wenyewe ati uende ukapinduange sheria za huko. Umetoka hapa Kenya una mtoto ati umeenda huko kwa street, wewe ndio umekuwa mama ya watoto, unazaa kila mwaka, unazaa kila mwaka na una bwana. Ati uliacha bwana nyumbani, umeenda kuzaazaa huko, watoto unatupatupa huko kwa street. Kiongozi kazi yake ni kuokota watoto wenye. Ukienda kwa nyumba ya kiongozi sahii watoto wamejaa wa Wakenya. Watoto walikuwa wametupwa kwa street manzi. Mtu anatoka hapa Kenya anaenda kuzaa Saudi Arabia. Shame on you Kenyans, I pity you. Alafu mnataka watu wanyamaze, eh? So guys, mi nimekuja hapa tu kuwaambia, nimeona watu wengi wanasherekea kifo ya Benta, Joy Benta. Ati wanasema afadhali hivyo amekufa, sijui nini, sijui nini, alikuwa anatesa watu sana. Akipatana na kinembe yako anailamba anailamba mpaka yani, nimesikia watu wakiongea lakini this is not the high time we should be talking those nonsense. Remember at Graba ako na wazazi. For the sake of the family, let us try to maintain the silent. Haki tumpumzishe kwanza. Bado kuna wengine wanasema oh, hajakufa, mara amekufa. The lady is already gone. Walikuwa wanasema oh, wanajifanya hajakufa ndio wachangishe pesa, sijui kiongozi atolewe.
Guys, sio hivyo. Ashakufa, pesa imechangwa, imetosha. That's why mwili inarudishwa Kenya kesho date 1. So wenye wako ready mnaweza enda kuigoja airport. So guys, I wish you all the best and may God bless you. Fanya ile kazi yenye imekupeleka Oman, Jordan, Kuwait, Qatar, Dubai, Saudi Arabia. Bye bye.